Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema na neema, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Asante kwa ajili ya uzima na afya. Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kukaa miguuni pako. Ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu ambaye yuko tayari kukusikia. Baba, ninakusihi ukapate kusema nasi. Tunatamani kuisikia sauti yako, tunatamani kujifunza kutoka kwako, tunatamani kuishi na kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Ninaalika ufalme wako, ninaalika serikali yako, ninaalika mamlaka yako sasa katika kipindi hiki. Mungu ukatuhudumia kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mama, karibu sana.
Asante. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Asante kwa ajili yako wewe msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki kwa karibu, nami ninaamini hata sasa uko pembeni ya redio yako. Tumekuwa tukiangalia uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na tukawa tunaangalia juu ya mavuno. Na tukajifunza jinsi ambavyo hatupaswi kuleta mavuno na kuyaacha. Hatupaswi kumshuhudia mtu akaokoka pasipo kumfundisha. Na andiko letu la msingi lililoko katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20, Biblia inazungumza juu ya kuwafundisha yote na kuwafundisha yote niliyowaamuru na kuwafundisha yote niliyowaagiza, tazama niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Biblia inasema kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Kwa kulingana na andiko hilo, Biblia inatuagiza kuwa Wakristo wa agizo kuu. Wakristo wa agizo kuu ni Wakristo ambao wanatekeleza hili andiko kwa vitendo, ya kwamba tunawashuhudia watu wanamgeukia Mungu na tunawafundisha kuyashika yote ambayo Kristo ametuagiza. Na ndio maana niko hapa nikifundisha jinsi ya kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu. Mtu akishaokoka anatakiwa afundishwe mpaka awe mkamilifu, mpaka awe mkamilifu. Kwa hiyo tumejifunza mtu mkamilifu ni mtu wa namna gani. Maana ikiwa wewe hujawa mkamilifu kiroho, ina maana wewe ni mchanga kiroho. Na madhara ya uchanga tumeyazungumza. Jinsi ambavyo unapeperushwa na kila upepo wa imani, na jinsi ambavyo huwezi kushinda dhambi kwa sababu huwezi kupigana vita vya rohoni. Huzijui silaha za rohoni na hujui jinsi ya kuzitumia. Badala ya kutumia silaha za rohoni kupigana na shetani ambaye hayuko katika mwili, tunatumia silaha za mwilini na tunapigana na watu, wanadamu wenzetu, Wakristo wenzetu, badala ya kupigana na adui. Kwa hiyo mtu mchanga kiroho anakuwa na matatizo mengi, na ili kuepukana na uchanga wa kiroho tunatakiwa tumfundishe mtu. Tumfundishe nini? Tumfundishe kumjua Mungu aliyeamua kumwamini. Tumfundishe kumjua Mungu aliyeamua kumfuata. Amjue Mungu sawa sawa ili adui asimdanganye. Lakini pia tumfundishe juu ya vita. Mtu akishaokoka anatangaza vita na adui. Na akishatangaza vita na adui, maana yake ameingia kwenye vita. Ni lazima azijue silaha, ni lazima amjue adui yake, na ni lazima ajue jinsi ya kutumia silaha.
Lakini pia tukasema ni lazima tumfundishe jinsi ya kuangusha ngome ya mawazo, jinsi ya kuangusha ngome ya mawazo. Ikiwa mtu ameokoka na hajui jinsi ya kutiisha mawazo na kuangusha hiyo ngome, maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba tukiangusha ngome kila fikra ijiinuayo juu ya Mungu wetu. Kwa hiyo asipojua jinsi ya kutiisha mawazo yake, awaze kile anachokitaka, atakuwa kila siku adui anapenyeza vya kwake katika mawazo, atakuwa na tafakari ya adui ambayo yatamletea madhara. Lakini ukiweza kuangusha ngome, utakuwa na uwezo mkubwa wa kulitafakari neno la Mungu badala ya kutafakari maudhi. Mungu atusaidie. Lakini tukasema ili uweze kuepukana na uchanga wa kiroho ni lazima ufanyike kuwa Mkristo wa agizo kuu. Tukasema Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo anayeomba, ni Mkristo ambaye anatoa kwa ajili ya umisheni, lakini pia ni Mkristo ambaye anaenda, anafanya kazi ya Mungu. Yaani lazima miguuni pako uvalishwe kiatu cha utayari. Kama hutakuwa na kiatu cha utayari, hakuna jinsi ambavyo utaepukana na uchanga wa kiroho. Kwa sababu utayari ni silaha ya tatu kati ya zile silaha 9, kati ya zile silaha 7, silaha za vita. Kwa hiyo utayari tuupatao kwa injili ya amani, kila mtu anayeamini ana wajibu wa kumhubiri Kristo. Kwa hiyo ni lazima kuwa na utayari wa kufanya chochote kwa ajili ya ufalme. Usipofanya hivyo, bado utaendelea kuwa mchanga, kwa sababu hautaweza kuingiza siku. Kuna jinsi ambavyo Mungu anatufanya tunapomtumikia. Kwanza, utumishi ni ulinzi, utumishi ni heshima, lakini utumishi unatuepusha na mengi. Utumishi unatuepusha na mengi. Kwa kadri tunavyojitoa kumtumikia Mungu, tunapokuwa na utayari wa kumtumikia Mungu, ndivyo ambavyo tunakomaa kiroho. Kwa sababu pia utumishi una vita vingi. Kwa hiyo kadri unavyopigana hivyo vita na ukashinda na ukaendelea kufanya lile la Mungu, tayari unakomaa kiroho. Lakini neno lingine tukasema ya kwamba ni lazima ujue jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Ni lazima ujue jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Na ninakumbuka nilitoa ofa ya kwamba katika hayo mambo matano ya kumfanya mtu akomae kiroho, ni lipi ambalo mngependa tuliangalie kwa umakini? Na wengi wasikilizaji wengi mnakumbuka mlichagua kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Kwa hiyo leo ninataka tuanze hili somo. Sio somo fupi, ni somo refu, pengine itatuchukua muda, lakini tutakapofika mwisho wa somo hili, bila shaka kila mtu atakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Kwa nini Mungu anaongea na watu wake? Kwa nini Mungu anaongea na watu wake? Mambo manne. Mungu anaongea na sisi ili kutuongoza. Anaongea na sisi ili kutuongoza. Anaongea na sisi ili kutufundisha. Anaongea na sisi ili kutufundisha. Anaongea na sisi ili kutuonya. Kutuonya. Biblia inasema baba anayempenda mwanaye humuonya. Na Mungu kwa sababu anatupenda anaturudi. Hapa umefanya kosa, hapa ulitakiwa ufanye hili na hili. Kwa hiyo lazima utaisikia sauti ya Mungu ikikuonya. Lakini Mungu anaongea na sisi ili kuturekebisha na kutuelekeza. Anaongea na sisi ili kuturekebisha na kutuongoza. Sasa tutaanza neno la kutuelekeza, kuturekebisha na kutuelekeza. Tutaanza jinsi ambavyo Mungu anapenda kutuongoza. Mungu anapenda kutuongoza. Kumbuka ya kwamba tunapomkubali Yesu Kristo, tunahama kutoka ufalme wa giza, tunaingia katika ufalme wa nuru. Na nikasema kule kwenye ufalme wa giza tulikokuwa wakati hatujaokoka, tulikuwa watumwa.
Maana yake tulikuwa tunaamrishwa na Ibilisi kufanya yale Ibilisi aliyokuwa anataka na hatukuwa na nguvu ya kumpinga. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tulikuwa tungali wenye dhambi, tulikuwa hatuna nguvu ya kumpinga Ibilisi kwa sababu tulikuwa hatujamtii Mungu. Sasa tumeingia katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu wetu. Na katika ufalme huu hatuna utumwa, lakini Mungu anapenda kutuongoza. Mungu anapenda kutuongoza na anapenda kutuongoza katika njia inayotupasa kuiendea. Tuliendea njia za giza, tuliamrishwa na adui kufanya dhambi. Sasa tuko katika ufalme wa Mungu. Tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa katika Roho. Na Biblia katika Warumi 8 inatuambia enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tunaenenda kwa Roho. Sasa tunaenendaje kwa Roho? Mungu anapenda kutuongoza jinsi ya kwenda kwa Roho, na Mungu anapenda kutufundisha ni jinsi gani tunaweza kwenda kwa Roho. Mungu anatuongozaje? Mungu anatuongoza kupitia neno lake. Njia rahisi sana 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 ambayo Mungu anatumia kusema na sisi, anasema na sisi kupitia neno lake. Ziko njia nyingi, lakini Mungu anazungumza na sisi, anatuongoza kupitia neno lake. Jambo lolote lile ambalo Mungu atafanya, iwe ni ndoto, iwe ni maono, iwe ni unabii, tunapima kama ni Mungu kupitia neno la Mungu, kupitia neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, ni lazima tujue kwamba Mungu siku zote anaongea kupitia neno lake. Hata kama atatumia njia nyingine tofauti, lakini njia iliyo kubwa anaongea na sisi kupitia neno lake. Njia nyingine ambayo Mungu anatuongoza ni uadilifu wetu au uaminifu wetu. Uadilifu wetu au uaminifu wetu. Hakuna jinsi Mungu anaweza kutuongoza kama sisi si waaminifu. Hakuna jinsi tunaweza kuisikia sauti ya Mungu na kuitii kama sisi si waaminifu. Lakini njia ya tatu ni amani ya moyoni. Amani ya moyoni. Ukitaka kujua ya kwamba shauri hili lina Mungu, utasikia amani moyoni. Lakini ukisikia hamna amani ndani ya moyo wako, ujue ya kwamba Mungu hayuko hapo. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa kupitia ushauri wa watu wengine. Kwa hiyo usiogope kuwashirikisha watu shauri lako, watu waaminifu ambao hawataropoka, hawataenda kutangaza mambo yako, watu waaminifu. Usiogope kuomba ushauri, maana Mungu anaweza kuwatumia watu kwa ajili ya kukuongoza wewe. Lakini kuna ndoto, kuna maono na kuna una. Kwa sababu uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu binafsi na Mungu ndio utatuwezesha kumsikia Mungu na kumtii. Mungu atupe neema ili tuweze kuendelea kesho. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kusema nasi mchana wa leo. Tuna kiu ya kukusikia, lakini pia tunatamani tukutii. Umetuita, umetuokoa, umetupa neema ya kukujua wewe. Tunataka tuyafanye mapenzi yako. Tutafanyaje mapenzi yako Mungu ikiwa hatukusikii? Tutafanyaje mapenzi yako ikiwa tunakusikia na hatukutii? Baba, tupe neema ya kujifunza zaidi na zaidi na zaidi ili tuweze kuyapa maisha yetu maana tutakapoingia katika kusudi lako. Nisaidie mimi, msaidie na mpenzi msikilizaji wangu, kwa pamoja tukakupendeze wewe.